Ndio maana nasema utakuta mtu anaongea hivi watu wanamtukana pale kwa sababu unaweza kuongea lakini watu hawakuamini.
Harakati za Bongo.
Huyu tena nani ametokea wapi? Unaimba na Jidenna nani? Wakati mimi nimekaa naye hivyo, tumekaa nyumba moja, na pia vitu vingine kusema kusaidia pia naweza kusema, lakini watu wengine wataichukulia tu poa kwamba huyu nani tena ametokea wapi, muongo. Lakini Jidenna namjua sana kabla hata atoke. 2013 tumekaa nyumba moja, anacheza na mtoto wangu, anafanya mazoezi pale sebleni, mimi namuona anafanya mazoezi kabla atoke. Mashow zake wanauza CD mlangoni, tunamsupport, tunaenda tunanunua, tunaangalia mashow zake, alikuwa anapiga club. 2014 ametoka. So kabla hata atoke tuliongea mambo ya collab. Yeye tena yeye mwenyewe ndo aliniita mimi. Anasema sorry. Aliniambia kwamba ndugu yangu, mimi nitaomba siku moja, mimi nataka muziki ile ya Kiafrika ile, kwa sababu mimi nimekaa hapa sana, itakuwa ngumu sana mimi nitoe zile style za Kiafrika. Wewe kama zima style zile za maseben ile, mimi nataka ile, lakini tunaipiga kivyetu ile. Tayari tulishaongea masuala ya collab. Akaja kutoka, yamekuwa ngumu kwa sababu alikuwa na management sasa. Paka alinitembeza, nikamfuata San Francisco, hayupo. Anasema niende tena pale Hollywood sijui nini, nikachukua train nikafika LA, nikachukua nini basi paka nikafika hivi. Ilikuwa ngumu sana vitu vingine, so ilikuwa kumuona ilikuwa shida, na tumekutana ilikuwa tu muda mfupi hivi, alikuwa busy, hatuwezi kukaa sana kuongea, lakini alisema tutaendeleza na hiyo. Lakini unajua pia vizuri kwamba ni inatakiwa sasa urudi Afrika utengeneze sasa kazi nzuri, na yeye pia pale akiona. Ndio maana nasema naomba support, kwa sababu nikisapotiwa hapa na yeye, nikienda tena mara ya pili na yeye anaona tena kazi yangu, inampa tena moyo kwamba kweli kaka bado ana hiyo nini ya mudi ile ya kazi ile, bado yeye yuko serious kwenye kazi, na kwa inatoa kabisa point nyingine kwa collab na mtu anakubali, unaona. Lakini yuko is a good friend. Tumekaa sio mwezi mmoja, lakini ilikuwa miezi nyingi tumekaa pamoja nyumba moja, tunajuana, najua staff yake wote, watu wote pale wako naye nawajua wote, hakuna mtu anayempotea. So collab bado ipo, Mungu akipenda tutafanya, tunaomba uzima tu. Yeah.
Safi. Kwa mipango bado iko sawa.
Mipango bado iko sawa, tunaomba Mungu tu mipango ikae vizuri. So ikikaa tu vizuri, labda jinsi narudi hapa baada ya 2 weeks hapa naenda tu kwa a few days, 5 days narudi hapa, nadhani nitaifanya iwe labda 2 weeks pia nikae kule nimfate tuzungumze, labda itawezekana.
Unakaa state na umekaa kwa muda mrefu sana. Kuna wasanii wengine tofauti na huyo umeshafanya mazungumzo nao ya kufanya kazi?
Oh yeah, kuna mmoja anaitwa Bobby Shmurda, anaitwa Bobby Beach, Bobby Beach, unajua hii nyimbo? Yule jirani kabisa, jirani Brooklyn kule, wala hata usiseme, kaka yake rafiki yangu. So yuko jela sasa hivi, yule dogo yuko jela, amefungwa kwa miaka 50, kifungo cha maisha, alimuua mwanadada moja hivi. So namjua na pia hatujazungumzia collab, lakini nilikuwa namvizia kwamba ni alivyotoka na mimi nilikuwa najiandaa tufanye naye collab. Angekuwa kama nje sasa hivi, yeye ndio ingekuwa easy kumpata, kwa sababu kaka yake hadi leo tunasiliana, kaka yake rafiki yangu kabisa pale Brooklyn. So mimi pale napokaa ni mitaa ambaye alivyokuwa anakaa Biggie Small. Unajua Biggie Small, Notorious, mimi nakaa Bedford Nostrand, Brooklyn pale Bedford Nostrand ni mitaa yangu mimi, so najua sana wanamuziki ambayo wanatoka toka pale leo leo. So Mungu akipenda, hata sio Bobby, kuna wengine pia wanatoka toka pale Brooklyn pale. Mungu akipenda tutawafuata tufanye collab. Yeah, lakini kuna kitu kimoja na iko kule ya state nimeanza kwa kusaidia muziki wa Afrika. So hiyo project iko nadhani nikienda hivyo nitamaliza hiyo mambo yote, nikirudi hapa nitakuwa na Nini na answer ambaye ni watu watanipa hii kwa ajili ya hiyo project, kwamba nitakuwa nakuja hapa nachukua wasanii tunaenda kule. Unajua itakuwa kama ni nakuja hapa nachukua wasanii tunaenda kule na wasanii wa kule ambaye wamejulikana, ambaye mimi ninao connection pia, tutakuwa nafanya vitu pamoja. Unaona, tunafanya vitu moja pamoja. Kuna ma concert zingine ambaye ziko vikubwa vikubwa pia pale inafanyikaka kama masama hivi, summertime inakuwa na ma concert zingine pia inakuwa vizuri. So hiyo project ambayo nafanya ile, nadhani itafika ya nini mzuri, kwa sababu kuna wasanii wengine hapa Tanzania nimeshaona hivi, nita wa contact, mambo ikiwa vizuri tutakuwa naenda tunasapotiana, tunaenda tunafanya mambo, kwa sababu kila kitu iko vizuri.
Harakati za Bongo.
Yo.